Bariki Baba kwa kuonekana kwetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Tunakushangilia maana ni Mungu unayestahili kuabudiwa kwa damu yako imekuwa. Karibu lete sadaka. Sadaka.
Enyi watakatifu, elekezeni nyuso zenu mahali ya kwanza kwa wazazi wenu na ndugu zenu. Mpeni Mungu Baba, ili maisha yako yatanguliwe na Limbuko Takatifu, ili Mungu akuongoze wewe katika maisha ya taifa. Elekezeni mahali ambapo
Na mkate ambayo inainuliwa mahali ulipo wewe kwa ajili ya kusimamisha limbuko la nuru siku ya leo ambalo halitamezwa na giza kwa namna yoyote. Nalibariki jina lako kwa kuwa kila aina ya limbuko la nuru, kila aina ya limbuko la giza ndani ya kila mmoja mahali hapa imefutwa. Naomba unisamehe kwa kuwa nilizaliwa nikaanza kwa kulia. Naomba unisamehe kwa kuwa nilikuwa tumboni mwa mama nikiwa natengenezwa na limbuko la giza ndani ya tumbo la mama. Nilinyonya maziwa ambayo ndani yake kulikuwa na limbuko la giza. Nilikula vyakula ambavyo ndani yake kulikuwepo na limbuko la giza. Nilikunywa maji na vinywaji mbalimbali ambavyo ndani yake kulikuwepo na limbuko la giza. Nilisoma shule ambayo ilikuwa limbuko la giza. Nilisoma sekondari na high school na chuo ambacho kilikuwa na limbuko la giza. Niliishi mahali ambapo palikuwa na limbuko la giza. Nilivaa mavazi, viatu, soksi na kila aina ya vazi ambayo niliwahi kuvaa ilikuwa na limbuko la giza. Nilipanda ndege ambazo zilikuwa na limbuko la giza. Nilipanda magari ambayo yalikuwa na limbuko la giza. Nilienda kila mahali ambapo palikuwa na limbuko la giza. Nilianza kwenye dini na madhehebu ambayo yalikuwa na limbuko la giza. Nilifundishwa na wale ambao walikuwa na limbuko la giza. Naomba unisamehe siku ya leo, maana mimi mwenyewe ufahamu niliokuwa nao ulianza na limbuko la giza, lakini siku ya leo nimetengeneza limbuko la nuru ndani yangu. Kuanzia sasa hivi nitashiriki karamu ambayo ni limbuko la nuru. Nitakunywa maji ambayo ni damu yako ambayo na limbuko la nuru. Nitakunywa vinywaji mbalimbali ambayo ina limbuko la nuru. Nitavaa mavazi ambayo yana limbuko la nuru. Nitanena yale ambayo yana limbuko la nuru. Nitaona yale ambayo yana limbuko la nuru. Nitasikia na kuonja na kushiriki kila kitu ambacho kina limbuko la nuru. Nitapanda farasi pamoja na mbawa za neema kubwa ya kutisha ambazo zina limbuko la nuru. Nalibariki jina lako kwa kuwa nitaishi kwenye mlima wa moto ambao una limbuko la nuru. Nalibariki jina lako kwa kuwa haya nimeyatenda kwa damu yako. Imekuwa tayari limbuko la nuru. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Baba, nakutukuza na kubariki, ninakuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kubariki? Ninakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo najua matokeo yako na damu yako imekuwa kubwa kabisa. Naomba kabla sijawaambia wale waimbe wimbo wa kuabudu, niulize swali. Nani alipeleka limbuko la mshahara kwa wazazi? Kwa baba, limbuko la mshahara. Ndio maana nilimuuliza mbele makusudi, nimuulize makusudi ili msikie kiasi gani kimekuwa. Kwa sababu kama hujawahi kupeleka limbuko la mshahara wako, Kwa Mungu Baba. Yaani tumekuacha. Sababu limbuko la nuru litaingiaje kwako? Au limbuko takatifu litaingiaje kwako? Kwa sababu anayetakiwa akupe promotion ni nani? Ni huyu aliyekupa nani? Uliyempa limbuko, na yeye hawezi kukupa promotion. Kweli sio kweli? Baba aliyekufunua hawezi kukupa promotion. Anayetakiwa kukupa promotion nani? Ni Mungu Baba. Ndiye anatakiwa apokee limbuko. Mmeshaona mnavyodaiwa wote. Yaani hata wale si hata kama hujawahi kumpelekea baba aliyekufunua, na wewe unafanyaje? Unadaiwa. Hata kama hufanyi kazi, unafanyaje? Unadaiwa. Wote lazima mlete mshahara wote. Yaani siwezi nikasema lete wimbo wa kuabudu wakati hili halijafanyika. Yaani tutubu kwanza wote tena kwa kugaragara. Sasa naona kama jana nifikiri jana nimeeleweka, kumbe sijaeleweka. Hata makuhani hawajawahi kufanya hivyo. Na msiniambie hamna mshahara, kwani posho hamchukui? Hakuna hapa aliyetoa malimbuko. Nimemuuliza Blessing kwa kusudi. Alafu katibu amesha place hapa nitangaze mchango wa kwenda kulipa starting. Nitangaze nini wakati wanadaiwa wote? Watu wanadaiwa. Alafu nitangaze mchango wa nini? Kila mmoja hapa anadaiwa. Alisema mbona nikimbia? Halo. Hebu mrudishe bwana, nikimbie huyu. Nikimbie bwana. Nikimbie. Limbuko, limbuko, limbuko la mshahara kwa baba aliyetoka wapi? Juu. Nitaka tu kuambia hivi, unaruhusiwa sasa, ila hujatubu kwanza. Tukarakane wote kwanza, alafu ndio wewe. Hatuwezi kuabudu kabla hatujakaragana. Baba, naomba unisamehe Baba. Naomba unirehemu kabisa, naomba unisamehe kabisa, nisamehe Baba. Nirehemu, nitakase Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, naomba unisamehe kabisa. Naomba unisamehe Baba wa mbinguni, Baba rehema. Nirehemu kabisa, unitakase kwa sababu hatukuelewi. Hata ukisema namna gani watu kuelewi, naomba unisamehe. Naomba unitakase Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, kwa sababu kila mmoja anadaiwa kwako. Hakuna aliyeleta kwako malimbuko. Hakuna aliyeleta kwako mshahara wa kwanza, hakuna Baba. Naomba unisamehe kabisa, unisamehe, nirehemu, nitakase Baba. Naomba unisamehe, unisamehe, natubu kabisa. Natubu, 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 natubu. Naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Naomba unirehemu Baba, nisamehe kabisa, nisamehe. Nisamehe, makuhani wanadaiwa, kila mmoja anadaiwa. Watakatifu wanadaiwa, Baba nisamehe kabisa. Natubu, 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 natubu. Baba natubu. Naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Naomba unisamehe Baba. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, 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 naomba unisamehe kabisa. Nimekutenda dhambi, nisamehe kabisa, nisamehe. Naomba unisamehe kabisa kwa nguvu na katika hii sababu. Naomba unisamehe Mungu wa mbinguni. Naomba unisamehe kabisa, tumetenda dhambi. Tumeharibu Baba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Baba, tumetenda dhambi. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Baba, nisamehe kabisa. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Baba. Naomba unirehemu, naomba unitakase Baba, naomba unisamehe kabisa. Naomba unisamehe Baba. Naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe, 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 nisamehe kabisa, naomba unisamehe, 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 naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe kabisa, naomba unisamehe, naomba unisamehe kabisa, unisamehe. Natubu Baba, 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 natubu. Naomba unisamehe Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe Baba, nisamehe kabisa Baba, nisamehe, naomba unisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe, nisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kule mlimani hakulipata. Alitafuta kwa Adamu hakulipata. Alitafuta kwa Ibrahimu hakulipata. Alitafuta kwa Musa hakulipata, sababu nazijua. Alitafuta kwa Elia Mtishbi hakulipata. Alitafuta kwa Yesu ndio kabisa, akachukua sasa kila kitu alichokuwa amechukua. Kizazi cha nne akajua mmelipata, kilichotokea unakijua. Sasa na sisi tumekosea tena. Unafahamu yale yote yameandikwa ili sisi tufanyeje? Tujifunze tusikosee. Sasa jamani, mimi siwezi kuendelea kufundisha hii point hii iliyosababisha tukaragane, tuitendee kazi kwanza. Sawa? Sisi haturuhusiwi kukosea jamani. Haya yote yaliyoandikwa humu ili sisi tusifanye, tusikosee. Ili sisi tusikosee. Sasa tumetubu, kumaanisha sasa tutekeleze. Nitike kwa nguvu, tutekeleze. Sasa tuimbe wimbo wa kuabudu, alafu tuinue limbuko la nuru kwanza, alafu tukatafute huo mshahara wa kwanza tumpe. Nimewaambia hivi, sili hata hii shilingi, hata shilingi moja, hata shilingi moja sili, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu, ili kila mmoja afanikiwe. Kwa wewe ambaye sio mfanyakazi, unafahamu kwa mwezi huu unapata kiasi, unafahamu kabisa. Kwa wewe ambaye si mfanyakazi, unafahamu, uhakikishe haki yake unampa, uanze na yeye. Na kuruhusu sasa, na kuruhusu
Tumerejea.
la nuru ambalo linasimama sasa hivi ndani ya kanisa, ndani ya kizazi, ndani ya taifa, ndani ya uumbaji wote. Kuanzia sasa hivi sayari hazitakuwa zimekamatwa na limbuko la giza, mbingu hazitakamatwa na limbuko la giza, jua, mwezi na nyota hawatakamatwa na limbuko la giza, bahari, mito na maziwa hawatakamatwa na limbuko la giza, milima na mabonde hawatakamatwa na limbuko la giza, wadudu, wanyama, ndege, miti na mimea haitakamatwa na limbuko la giza. Kuanzia sasa hivi yaijulikana ya kwamba giza limbuko lake halipo tena, ukiwa na utupu limbuko lake halipo tena. Kwa damu ya Mungu mwenyewe nalibariki jina lako, kwa kuwa kuanzia sasa hivi limbuko la nuru linatawala kila mahali, kama vile ambavyo kwa miaka zaidi ya 6,000 limbuko la giza lilitawala. Leo naijulikana ya kwamba limbuko hilo limefutika na limbuko la nuru sasa linatawala kila mahali, kwenye sayari zote linatawala, kwenye mbingu zote linatawala, kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa. Limbuko la nuru linatawala kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.